Tuangalie historia, wanani walifanya maamuzi kama yetu na kitu gani kilitokea. Ukiwasikiliza wanasema sisi hatushiriki kwa sababu tutahalalisha hii serikali. Tusiposhiriki nchi za magharibi, nchi za Ulaya, nchi za kimataifa hazitatambua serikali. Alikwambia nani? Nchi ya Mali baada ya uchaguzi na uchaguzi ulivyokuwa hovyo, Marekani na nchi zingine waliwaunga mkono Mali kwamba uchaguzi mzuri. Maalim Seif wa 2016 baada ya kususa uchaguzi CUF alitembea duniani kupeleka ujumbe wa uchaguzi kutokuwa huru na haki. Hakuna aliyosikiliza. Ni kwa sababu hawa wazungu maslahi yao yakilindwa na serikali yoyote wanakuwa kimya kama mabubu. Lazima tujipiganie sisi wenyewe, tusikubali kupiganiwa. Ni sisi tunapaswa kupiganiwa. Ndugu zangu Wanyashinyanga, wanaoambia msishiriki uchaguzi wanawadanganya kinafiki. Nyie ndio mtaendelea kupata bei mbaya ya pamba, nyie ndio mtaendelea kupata changamoto mbalimbali kulingana na viongozi wa hovyo. Hao wanaowaambia msishiriki uchaguzi wanaomba appointment kwa Warioba, wanaongea na Warioba chumbani, barazani, kusema tunaomba ukatuombee tushiriki uchaguzi. Wakija huku nje wanasema hawashiriki uchaguzi. Hata wanaohamasisha kwamba Chadema hawashiriki uchaguzi, msishiriki, wakija ndani wanawatumia message viongozi wetu, endeleeni na msimamo wenu, mko right way. Tunaombeni sana Wanashinyanga, mfanye maamuzi kwa ustawi wenu, mfanye maamuzi kwa ustawi wenu. Inawezekana kabisa, kwa sababu nchi mbalimbali wameshawahi kufanya maamuzi ya kushiriki uchaguzi, wakaonesha nguvu yao na wakashinda. Na uzuri, nataka nitoe mifano miwili mimi nimalize nishuke. Kwa mifano, nchi ya Serbia kulikuwa na rais mmoja anaitwa Slobodan Milosevic. Slobodan Milosevic alikuwa ni rais dikteta na chama chao, kama ambavyo CCM wapo, sheria mbovu mbovu, ubabe ubabe. Ilivyokaribia uchaguzi wa mwaka 2002 Serbia, wapinzani wa Serbia wakasema hatushiriki uchaguzi kwa sababu sheria ni mbovu, kuna ubabe, polisi wanatumika, hatushiriki uchaguzi sisi. Wanafunzi na vijana wa nchi ya Serbia kutoka chuo cha Belgrade Serbia wakasema, nyewe mnafanya hayo maamuzi, mnajua athari yake, kwa sababu msiposhiriki uchaguzi tutaendelea kuumizwa, bora twende tukapambane ili tuwatoe hawa watu. Wa upinzani wa Serbia wakasema sisi hatushiriki. Hawa vijana wanafunzi wa vyuo vikuu nchini Serbia wakatengeneza movement inaitwa Otpor. Otpor maana yake ni resistance. Wakahamasishana nchini Serbia, vijana, wanafunzi, viongozi wa dini, taasisi mbalimbali, wakaunda mobilization ya kuweza kuipinga serikali ya huru Slobodan Milosevic. Wakapatwa kuungwa mkono, wakaomba kuchagua chama kimoja waweke mgombea ili washiriki. Vyama vyote vikakataa, chama kimoja kinaitwa DOS kikakubali. Wale vijana wakaweka mgombea, wakaenda kushiriki uchaguzi, na mgombea wao alikuwa anaitwa Kostunica. Wakashiriki uchaguzi wakashinda ndani ya Serbia. Huyu Rais Slobodan Milosevic akataka kubadili matokeo, vijana wakasimama imara. Milosevic 2002 akaondolewa, hii DOS ikachukua nchi, maisha yakawa mazuri. Lakini hata hapa Tanzania tuna mifano katika kupigania uhuru. Kama Mwalimu Nyerere angesusa uchaguzi wa kura tatu 1958, Huenda Tanzania leo tungechelewa kupata uhuru hii Tanganyika, kwa sababu mkoloni Mwingereza baada ya kuona haungwi mkono na Watanganyika katika kushiriki uchaguzi, akaweka masharti ya kura tatu, kwamba mwende kupiga kura lazima uchague Mwafrika mmoja, mchague mzungu mmoja, uchague na Mwasia mmoja, ili wao wapate kuingia kwenye vyombo vya maamuzi. Na masharti mbalimbali kwamba ili ukigombea ukipiga kura lazima uwe darasa la 10, uwe na uwezo wa paundi 400,000, uwe na kazi inayoeleweka. Viongozi watano wakakutana Tabora, wakataka kumwambia Mwalimu Nyerere tusishiriki huu uchaguzi, tuwaache wazungu peke yao. Mwalimu Nyerere akasema hayo ni makosa makubwa tunayafanya, twendeni tukashiriki uchaguzi. Kama ni kura tatu tutapiga hizo kura tatu, tutamchagua Mwafrika wa tano, tutamchagua mzungu ambaye anatuunga mkono tano, tutamchagua Muhindi ambaye anatuunga mkono tano. Maamuzi akafanyika, uchaguzi ukaenda. Leo hii tuna uhuru kwa maamuzi ya busara ya Mwalimu Nyerere. Naombeni sana Wanashinyanga, Wanachadema, najua mko hapa, msidanganywe. Naombeni muje tuungwe mkono, tutengeneze Otpo ya Shinyanga kama vijana walivyotengeneza Otpo kule Serbia. Tutengeneze resistance hapa Shinyanga, twende tukapige kura, tusimame imara. Na hii imekuwa ikitokea kwa sababu Tanzania, hata Lema alitangazwa kwa nguvu za wananchi. Kule wapi na Magana kule kwa nani huyu nani Wenje, walitangazwa kwa nguvu za wananchi. Tukisimama, tukiunganisha nguvu, tukiwa imara, tutashinda, na ninaamini tutashinda. Asanteni sana, Mungu awabariki. Shukrani sana.